Baby washa.
Bwana, wimbo umeushika?
Penzi lako liko on my mind.
Mna uhakika hapa?
Penzi hapo hapo.
Eh?
On my.
Eh?
Hapa namba 15. Bwana, maana yake ni kwamba milioni 10, milioni 500 hizi DC ukizitoa zinaletwa hapa.
Ziletwe hapa. Ah, na njia yenyewe ile milioni 15 inapita vipi ile njia?
Binti anaama.
Shata itabidi atuonyeshe njia milioni 15 inabidi ije hapa, inakujaje?
Sawa sawa. Bwana, ndugu zetu kokote mliko, hiki hapa ni chama tawala, wazee wa Mbaga. Hashtag nikisema nimesema na sifuti.
Tumekuja kula daku, tumekuja kula daku mtoto.
On my mind.
Ndio unavyoshindaga bwana, mtoto anavyoshinda, mwaga mtoto anavyoshinda, mwaga mtoto anavyoshinda.
Ah, Agi. Penzi lako liko on my mind.
Nyama wa nyama.
Baby washa. Twende.
Mbona tukaribishi sasa?
Jamani,
Mambo.
Tukaribishe basi.
mbona my surprise?
Sasa ndio ujana.
Angalia kifuani pale pameandikwa nini DC soma.
Mind your own business.
Baby wa tuimbie kidogo kwanza nyimbo yako ile.
Hebu weka.
I miss you. Penzi lako ndilo liko on my mind.
On my mind.
Ukitaka wanipa.
Na uliposema ukunu ulikuwa unamaanisha nini?
Asante sana.
Yaani unajua, kwa sababu nimekaa ndugu yangu tupo kwenye gari, akawa anasikiza, nikamwambia unani?
Jamani.
Akaambia nawe Agnes Piskali. Kwa nimekuangalia video upo mtu. Sasa nikaa nasikia maneno, nikasikia ingiza ukuni unikole.
Pisi pisi kweli.
Ukuni ulikuwa unamaanisha ukuni gani? Maana yake hebu tuwekeane wazi kwa sababu itatusaidia na sisi.
Kuni za kupikia, si ndio?
Jamani, jamani, nashukuru, nashukuru sorry umenisaidia.
Sasa una wewe Agnes unapikia kuni wewe?
Mimi napikia kuni, mimi ni Mwafrika, afu mimi ni Mtanzania eh.
Kuni? Haija, ngoja bwana wewe.
Mimi ni Mtanzania.
Ndio. Huwezi kutaja milioni 500 afu pikie kuni bwana wewe.
Hiyo milioni 500 mimi kama mimi thamani yangu kwa mwanaume.
Mm.
Lakini hiyo kuni tunapika, mimi ni Mwafrika, mimi ni Mtanzania. Afu hiyo ni mila yetu wa Tanzania.
Jamani, kwa mwanaume yeyote ambaye anataka kung'oa piskali hii hapa ya Agnes, au
Yeah.
Mm.
sio?
Mm.
Superstar, anatakiwa ajiandae na kutoa mahari ya shilingi milioni 500. Na sio tu mahari, yani huo mkwanja unaingia kwake. Kwa hiyo unaweza ukataliwa mambo ya mkaja, sijui nini, kilemba.
Na mkaja mama
Hivyo tofauti na mahari yangu ya kabisa.
Hivyo ni tofauti na milioni 500.
Hiyo haiendi kwa wazazi.
Hapo unaishi na nani?
Naishi mwenyewe.
Unaishi mwenyewe?
Yeah.
Sawa sawa.
ndani hamna mtu mwa Agnes.
Hamna mtu.
Mchungulie.
Tukaribishe ndani basi, au?
Chungulia.
Ngoja kwanza mbili. Wewe mambo kabisa unakutana na mtu tunakuja kunyooshwa hapa. Vuta gap kwanza tujue. Unakutana na kidume kimekaa nani wazi.
Tushakaribishwa ndani. Fungua mlango.
Chungulia, mimi najiamini bwana.
Chungulia tuingie. 500 million. Tuingie. Tuzame.
Uko peke yako.
Niko peke yangu.
Tuzame. Hamna wako mama nani nani wazazi.
Hakuna mtu, niko mwenyewe.
Uko peke yako? Ah, basi tuingie.
Wewe na mvua hizi. Busy tangulia wewe shauri yako. Tangulia.
Tukaribie.
Wewe mvua hizi atakuwa mvua anakuwaje peke wewe.
Acha kuogopa bana. Odi odi, karibuni karibuni jamani.
Wewe viatu wewe.
Ah, bidada anaangalia movies hapa. Kompyuta hii unaitumia wewe?
Yeah.
Mbona inaonekana hii si ni ya kazi, mambo ya editing na nini?
Of course.
Sema anaandika vitu vyake hapo.
Nilikuwa naandika lyrics kwa ajili ya digital platform nyingine ambazo nataka nitumie lyrics, so nilikuwa namalizia kuandika.
Mwambie milango nyumbani.
Ah, unafanya mwenyewe hivi vitu?
Yes. Of course.
Busy mtoto anaishi.
Ah, unatakiwa ufanyiwe bana.
Mimi
Wape watu kazi. Mbona unakuwa mbaili?
hawajajitokeza. Wakijitokeza nitawapa kazi.
Eh bwana, usiku kama huu mtoto umeona watu wanasema wanadanga na danga, hamna, anafanya kazi zake.
Kwa hiyo hauna meneja?
Yeah.
Tumeona hapa kasha laptop yake anaangalia mambo yake, kwa anajiangalia mwenyewe msambonda wake huko anaandika.
Of course.
Anaangalia msambo na anaandika lyrics.
Ila hapo umeonekana natural. Sio sana nimevaa kigodoro. Umeona hapo natural.
Hapo na.
Hapo kuna natural.
Hey.
Lakini kuna vitu umepaka hapo.
Hapa ngoja tusoma. Baby washa. Bando lako la upendo mimi nichezee.
Hey.
Mimi wako.
Yale.
Yale yote mautundu niongezee. Sijafika mwisho.
Wacha. Ehe,
Yeah.
Ingiza
hujafika mwisho. Hapo ingia. Ngoja ulie, hujafika mwisho.
moto wake.
Mbona unaenda mbele?
Tubaki kuchi kuchi ota
Ehe, Sudi.
I miss
Miss
Sudi,
you.
you
nimekwambia.
Penzi lako ndilo liko
Sudi.
on my mind.
on my mind.
Oya.
Baby, I want you.
Baby, I want you.
Mhm.
Penzi lako ndilo liko on my mind. I miss.
I miss you.
Shikamoo.
Penzi lako ndilo liko on my mind.
Baby, I want you.
Penzi lako ndilo liko on my mind.
Nachotaka wanipa.
Wanipa, wanipa, oh.
Wanipa. Nachotaka wanipa.
Wanipa, Wanipa penzi lako ndilo liko on my mind.
Kwani msiingie studio jamani?
Nachotaka wanipa.
Muno sasa kata hapo.
Wanipa
Wanipa.
Twende.
Eh, nachotaka wanipa.
Nachotaka wanipa.
Msambwanda kama msambwanda, msambwanda kama msambwanda.
Umu kuna maji haya ya kawaida. DC kagua.
Ah we.
Kuna maji ya kawaida humu.
Kuna kidume kimetoka pale kimekuangalia wakati unaimba kimerudi ndani.
Au kuna limbwata.
Eh, jamani, jamani.
Kuna kidume kimetoka na vesti tu.
Sikai kunywa hapa hii nikakuta limbwata humu najikuta
Alafu unampenda.
Amna jamani, amna, huko kuna maji tu nakunywa pale ninapokuwa nafanya mazoezi yangu ya kuimba ya vocal.
nampenda tu Agnes. Ah.
So nashushia maji ambayo kidogo yana asali ndani.
Ah.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo hapo ukijiangalia unapata vibe zaidi, si ndio?
Of course, kijiangalia mwenyewe si nilivyo mrembo. Kwa hiyo unapata vibe nzuri.
Na ngoja niambie, wewe urembo wako strength yako ipo wapi? Kuanzia chini kwenda juu au kuanzia hapa kwenda juu? Strength yako wapi?
Sura yangu.
Kingine, labda kwa sababu kila mtu ana strength mbili.
Sura na shape yangu.
Msambwana.
Yeah.
Na unajua kwa sababu tako nao.
Of course.
Yaani ulijigundua vipi kama una tako?
Najua.
Ulijigundua vipi?
Si jamani kuna vioo, najiona kwenye kioo.
Ukijiangalia unajiangaliaje ile tako? Sio ukijiangalia mfano unataka kujiangalia unajiangaliaje ili ujue una msambwanda. Ah, unalichungulia.
Eh.
Na unalipenda mwenyewe.
Of course.
Hivi hizi picha mbona hazina, hizi frame mbona hazina picha? Nani hao wametolewa? Hao wametolewa kwa ajili yetu.
Alikuwa uchebe hapo.
Kuna mtu katolewa hapo.
Jamani, wala hamna mtu aliyetolewa hizi.
Katolewa Uchebe. Mbona ziko tupu zote hii ile? Eh?
Hapa alikuwa sema kweli.
Frame ziko tupu kweli jamani, alafu hii frame sio labda ukasema ni mpya, si ndio?
Kwa nini umemtoa?
Kwa nini umemtoa?
Ah, no, no, no. Nilikuwa na hapana, kuna picha zangu za zamani.
Umemtoa kwa ajili yetu. Mbona hujiamini?
Kuna picha za zamani tu, kwa hiyo nimefanya my photoshoot, nikasema okay, nataka kuweka picha mpya. Lakini sio kwamba nilikuwa na picha za mtu mwingine.
Kweli? Ah, pia.
Haki ya Mungu.
Mbona umetoa, umewahi kutoa jamani?
Eti.
No, no, hizi nimetoa muda mrefu jamani, sio leo wala jana.
Sababu sije.
Kweli?
Yeah.
Ah, yaani pamepoa kweli, tumekuta hata picha,
Kweli.
Sasa
tukakuta picha za mzee baba hapa na wewe.
Hayupo, hajapatikana. Angepatikana ungeziona.
wewe uko single?
Ah.
Uko single?
Of course.
Haya, tukaeni jamani, jamani wageni. Wageni tukaeni.
Ah, tunaenda kuongea hapo nje hapo. Si mmesema mnataka kuhakikisha?
Bwana yupo.
Ah, yupo, si mmeona jamani.
Tukague vyumbani.
Ah, hamna huko hakuna mtu.
Ah, chumbani,
Kama unajiamini.
Hamna mtu jamani.
Mimi twende chumbani, twende Sudi, twende.
Kama unajiamini tukague vyumbani.
Hamna mtu.
Sudi twende chumbani. Twende nifuate.
Jamani, hakuna mtu. Hakuna mtu, hakuna mtu.
Ah, kuna mtu.
Twende, hamna mtu.
Chumba chako kiko wapi nionyeshe?
Chumba changu kiko
Chumba chako tukione.
Twende.
nje. Twendeni, twendeni.
Kuna mtu, wewe hamna mtu.
Au hujatandika chumba kichafu labda.
Hakuna. Hapana, hapana, hapana.
Mbona hujiamini?
Kuna mtu humu.
Kwa sababu mimi sitaki kushare private room.
Sawa basi mimi tunaenda private.
Hatuingii na kamera, tunaangalia
Hatuingie na kamera.
Hapana.
tu yani kwamba anapolala milioni 500 anapolala analala wapi 500 million?
Nitaonyesha.
Alafu Agnes wewe umetungiza mkuu kuna mwanaume, usiona mambo yako hapa.
Hamna.
Mbona hujiamini?
Yupo.
Hamna.
Jikoni, jikoni wapi?
Jikoni.
Tuone hata jikoni.
Njoo chumbani.
Jamani, chumbani ya nini?
Hujiamini. Mzee baba.
Hayupo. Hamna mtu, hamna mtu, hamna mtu.
Mzee baba. Ah, tuangalie tu jikoni.
Hamna mtu. Mimi sitaki.
Tukague.
Jikoni kwa nini wewe? Jikoni kwa nini?
Basi jikoni tu, jikoni na chumbani.
Jikoni kwa nini? Chumbani. Jikoni kwa nini? Wewe unapika.
Ah, yani tuangalie tu yani milioni 500
Jikoni kwa nini?
No, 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 no.
Nisikie.
Mimi
Sudi
zinaishije?
sitaki kushare my bedroom.
nisikilize. Sudi nisikilize.
Milioni 500 inaishije? Si tunatakiwa tujue.
Hii mvua nje, mvua dale, mvua inanyesha kutwa nzima. Ushapata? Baridi kali.
Hivi hamna hata viatu hapa vya kiume wewe John?
Umeshapata? Vimetolewa.
Hakuna viatu vya kiume.
Nakwambia oe.
Dalili dalili hapa.
Hakuna viatu vya kiume, hamna.
Sudi, nyinyi subirini na mimi chumbani.
No, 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 no.
Basi mimi nakuja. Mimi jikoni, mimi jikoni.
Sawa basi mlango naushika hivi tu nijue mlango. Nisikie tu kwenye mlango nikasikilize.
Tuone.
Hapana, hapana, hapana.
Ule mlango nataka nisikilize tu.
Au kuchafu hujasafisha.
Mimi
Mtu yafu na mwenyewe kaka
acha
Mume wa mtu.
atuondoke hapa.
Mume wa mtu asije akatoka na
Atuondoke hapa kaka.
Hamna mtu.
bastola. Ana bastola. Ana bastola.
Jamani, jamani.
Mume wa mtu
Mnatafuta kesi.
Unaona?
Naomba nitendeni.
Kumbe na bastola nikwambia. Kwa sababu tumekaa hapa amesimama. Si hapa tuondoki mzee baba. Wewe mvua hii unaweza.
mpaka tuone sura yako tujue nani.
Wewe mvua hii unaweza.
Alafu sikute tunamjua ujue.
Mimi nimemwona namfahamu.
Tushakujua.
Namfahamu.
Mnamfahamu nani tena jamani? Mbona mnapenda kunipa kesi?
Tunamfahamu Shemela, tunamfahamu.
Kweli.
Nani tena?
Huyo
Ah, huyu tusimjue.
Yupi?
Si mume mtu huyu.
mzee baba, nimekuona bwana.
Jamani, jamani, mbona mnapenda kunipa kesi? Hakuna mtu humu ndani.
Alafu wewe Agnes, kwani usitafute wa kwako? Unamwekaje mtu wa mume wa mtu ndani hivi Agnes lakini atakuja kufa au
Umemfungia.
Oh my God.
Kaaga amesafiri kwa Dodoma kikazi.
utafungwa wewe. Kikazi Dodoma. Utakuja kufungwa Agnes.
Jamani, jamani.
Mama mzazi unapata kesi hamna atakuja kutoka zamana.
Hakuna mtu jamani humu
Hivi pua
Basi
ndani.
ameanguka.
tuonyeshe milioni 500 inalala vipi?
Tuonyeshe.
Nitawaonyesha siku nyingine. Kwa leo sijajiandaa, hapana.
Ah, tuonyeshe leo bwana.
Hapana.
Leo
Basi tuonyeshe hata picha za chumbani. Mi jikoni.
Mbona jikoni taa zimezimwa jamani? Eh? Jikoni mbona taa zimezimwa?
Jamani, jamani, jamani.
Njoo.
Ah ah.
Ona kuna mume wa mtu Sudi, kuna mume wa
Kuna mume mtu.
Tena tendeni.
Ah, basi basi sawa.
Jamani, jamani, jamani.
Sikia Ali, ngoja nikuulize, mbona unakunywa maji sasa ya nani? Ya kununua wakati wewe unaishi nyumbani?
Kwani usichemshe?
Yeah.
Si maji ya kuchemsha tu unatakiwa.
Kwani usichemshe?
Hapana, mimi huwa namwaga tumbo.
Ya kuchemsha unaumwa tumbo?
Yes.
Ah.
Kweli.
Hata ukiyachemsha.
Hata ikiyachemsha.
Hii gharama hii jamani, kutumia mashine hadi majumbani.
Yaani Agnes wewe.
Hizi mashine kwenye maofisi.
No. Asa njemba ile kwa kule Breeze hujamuona?
Jamani, lakini Mwijaku mbona unitafutia kesi?
Ngoja, tatizo linakuja.
Why?
Unajua Agnes, mimi nakupenda Sudi. Mimi ni mtu wa watu. Na siku zote mimi nipo kwa sababu ya Watanzania. Athari moja hapo, huyu bwana familia yake inajua yuko Dodoma kikazi.
Dodoma kikazi
Kwa sababu Jumaa ngapi sijui kuna shughuli ya kikazi huko ya chama.
ya chama.
Sasa umemfungia humu ndani, pu akifa.
Hakuna mtu nimewafungia humu ndani jamani.
Ngoja nimalize basi kwanza, ngoja nimalize. Huyu akifa, akianguka hapa akifa, wewe unakuwa responsible. Yaani hata mke wake, familia, watoto wake, ana watoto wakubwa unajua huyu.
Kwani ni nani mnamuongelea?
Wewe umjui bwana umjui.
Mzee baba, mzee baba, tulia.
Yupi nani?
Mzee baba umjui wewe.
Yaani hebu mtaje hata jina lake basi nifahamu.
Wewe
Maana inawezekana
Alafu
mtoto wake mkubwa anaanza na jina la Ala, mtoto wake mkubwa wa kwanza. Hivi mtoto wake akija kujua umemfungia baba yake utajisikiaje?
naomba tuendeni.
DC ni makamu wetu huyu. Huyo makamu
No,
Makamu yetu.
yetu au mtu mzima kidogo?
Jamani, jamani.
Kaenda nani?
Sponsor.
Umri wake mkubwa, mtoto wake makamu yetu, mtu mzima.
Sponsor ni
Jamani, jamani, wewe mnanitafutia kesi.
Agnes, sio kesi. Agnes atakuja kuanguka huyu, utafungwa.
Jamani, huyu mtu namwongelea mimi simfahamu.
Alafu na mawingu.
na yeye katoa milioni 500 au katoa nusu.
Na mawingu haya, na Breeze na mawingu haya.
Hakuna mtu alitoa milioni 500 mpaka sasa hivi. I'm still searching.
Si utakuja kumuua wewe na mawingu haya.
I'm still searching jamani. Akiwepo mimi nitamweka wazi, watamjua. Yes, kwa sababu watu wamesema haiwezekani, haiwezekani. So akiwepo mimi lazima nimweke wazi.
Hivi Jose Mara yuko single eh?
Jose Mara.
Yeah.
Jose Mara yuko single. Jose Mara vipi?
Milioni 500 anayo?
Jose Mara hawezi kukosa.
Eh. Tumweke hapa.
Jose Mara unamfahamu?
Hapana, namfahamu ndio.
Sasa Jose Mara akikaa kwako vipi?
Hapana.
Kwa nini? Yaani kitu gani kinafanya? Kwa sababu handsome, ana show, anapiga muziki, ni msanii mkubwa, anajua kuimba, mtangazaji sasa hivi, na ana hela za ulisi.
Eh. Jose Mara au sio type yako?
Sipendi sana wakaka wakaka.
Wewe Jose Mara mkaka ule mtu mzima, si kama yule jamaa wa ndani unamfungia.
Askofu je?
Askofu yupi tena?
Askofu TZA.
Askofu ZA, producer XXL.
Ndo nani huyo?
Askofu.
Ah, okay.
Na yeye yuko single.
Mimi jamani nachoangalia ni kwamba yule mtu ambaye anaweza kunisupport, mtu ambaye ana pesa. Kama ana pesa it's okay.
Askofu sanazo.
Askofu anayo.
Anaweza kunipa milioni 500 maybe.
Sasa wewe huyu kakupa hela, huyu sije kana kukupa hela kidogo, sio 200,000 300,000.
Huku hakuna mtu
Huyu
Kuna mtu bwana wewe tuambie.
jamani.
hajatoa hela ya maana, kwa ndio maana anafichwa.
Huyu hajatoa, ndio maana amemficha.
Si ndio eh? Anatoa hela ya maana hawezi kufichwa. Wewe ukumbukage hata Sepenga alipostigi ile picha na kula denda, anadendeka na mtu. Wafikiri bure bure ile.
Atoa hela.
Si ndio? Sasa wewe nani Agi, una tara shosti hapa basi uko naye hapa
Yuko
Mi sina
mnapiga story.
wewe
rafiki, kabisa.
Una rafiki?
huyu bwana ameshushwa na Uber. Ameshushwa na gari hapo, taxi za Uber hizi. Imemshusha, kaingia moja kwa moja ndani.
Gari kapaki.
Mimi nilijificha muda mwingi sana. Kapaki gari zimeshasema yupo Dodoma.
Hapa angalia Agi anapokuangalia.
Gari imefungiwa sehemu. Kaingia moja kwa moja ndani. Na alivyoingia ndani Agnes hakujua kama tunakuja. Na ndio maana picha zake zote kazitoa hapa.
Agi.
Kama alikuwa anaona picha zake ndani.
Tuonyeshe mzee baba bwana, tuonyeshe.
Yupo hapo.
Agi wa ushindi. Tuonyeshe yani sisi tu.
Sisi tuko faida yako Agnes. Siku ile nakwambia tuko faida yako. Huyu akifa huyu.
Tuonyeshe baba. Kweli.
Akifa huyu nakukuta shauri yako.
Tu.
Njoo sawa, njoo. Eti hamna mtu.
Hivi Agi, matumizi yako kwa siku ni kama kiasi gani? Maana kama TV hapo imewashwa tu, imekaa mataa yote imewashwa huko.
Milioni 3 kwa siku.
Kwa siku?
Yes.
Agi.
Kweli sidanganyi. Matumizi yangu mimi makubwa sana kwa sababu sio kama nakaa ndani 24 hours au muda wote.
Hiyo milioni 3 unaitumia kwa nini?
Hapana. Natoka na lunch zangu. Of course,
Agi.
Unaongea nini?
na nguo kwa sababu mi nguo nazovaa pia ni very expensive, nanunua.
Ndio kwa siku.
Kwa hiyo na matumizi ya bando kwenye simu, na matumizi ya mafuta ya gari kutoka na kurudi.
Ndio milioni 3.
Of course.
Agi. Agi.
Kweli sidanganyi.
Milioni 3.
Wewe Agnes, oh, milioni 3 muonekano wako
Apia.
Haki ya Mungu.
unazijua? Ngoja, milioni 3 muonekano wako unazijua?
Of course.
Zinakuwaje?
Au milioni 3 za Zimbabwe. Unajua kuna milioni 3 ya Zimbabwe na ya Kongo ipo.
No, ya Tanzania. Yeah, of course ya Tanzania.
Agi. Agi. Mbona tudanganya live live bila chenga?
Sidanganyi. Kwa nini nidanganye?
Ngoja, ngoja. Unapajua kwa nani? Buza unapajua?
Of course.
Ushawahi kufika kwa Mpalange?
Sijawahi, napasikia.
Unajua kufika siku moja?
Hapana.
Ah, bwana Agnes, acha masiara.
No, napasikia lakini sijawahi kufika.
Lakini unatamani kwenda kwa Mpalange.
Natamani, yani natamani niende kwa kweli.
Na siku gani unatamani kwenda?
Yaani hata kesho natamani kwenda.
Kwa nini unatamani kwenda?
Kwa sababu napenda kuona wale wadada, napenda kukutana na wale wadada wa huko.
Wa Mashankupe.
The way wanavyoongea, exactly, the way wanavyoongea, the way mindset zao zilivyo. Napenda kuwasikiliza, napenda kuwaona, wana entertain.
Na unapenda kuishi kama wanavyoishi wao?
No.
Kwani?
Kwani wao wanaishije?
Kwa si binadamu wale? Kwani wanaishi?
Kule kuna mazingira fulani hivi ambayo mi kwa kweli I'm not comfortable kuishi vile.
Ah, lifestyle yao unaipenda tu.
Napenda the way wanavyoishi, lakini mi siwezi.
Kwani wewe umekulia wapi kwani? Mbagala?
Hapana, sijakulia Mbagala. Mimi nakulia Mbezi.
Wapi?
Mbezi ipi?
Yeah, Africana.
Kimara. Mbezi Beach kwa matajiri.
Yes.
Ah, huku ndio uliko kinyumba na ule nani ule? Yule Shaban Juma nani huyu?
Tukaeni nje hapo jamani. Tukaeni.
Sudi, mbona muoga twende ndugu yangu? Busy.
Tukaeni wakati huo utuambie nani alikuwa kinyumba anayemsema DC.
Mimi hapa sema mimi nyinyi nendeni. Sudi nyinyi nendeni.
Au basi tukaeni hapa, tukaeni hapa.
Ah, Sudi nyinyi nendeni, si nenda nje.
Tukae hapa. Agi, tukaeni tu hapa nje mbu.
Kafanya.
Hapa sawa. Hapa. Pale.
DC kaa hapa, Agi atakaa kati.
DC, mbona hivyo lakini?
Joto joto.
Weke msambo ndani.
DC kaa chini. Kaa chini. Atubane. Kaa hapo.
Nataka nijisikie raha. Ah, ndio maana kumbe watu wanasema anavaa nini. Umeona hapa? Njoo, njoo, njoo. Umeona alivyokaa hivi, njoo. Umeona alivyokaa hivi? Umeona hapa watu ndio maana atasema la Kichina. Umeona hapa? Mpasuo huu.
Hawa si wanaosafiri wanaenda Indonesia kule Mataiwan wanapiga sindano.
No, no, no. Mi sijai kwenda kupiga sindano.
Umelitengeneza lakini.
This is natural.
Agi, ili kochi bei gani? Naona la ngozi tupu hii.
Yeah, ili kochi ni milioni 5 set.
Sasa.
Yeah.
Kwa kina Ommy Dimpoz eh?
Ah, ndo bwana.
Milioni 5.
Jamaa huyo ndio kanunua.
Milioni 5 set. Hapana, nimenunua mwenyewe. Kwa nini kitu?
Aya ya kuimport au ya kutengenezwa hapa hapa na nani Keko?
No, haya sio imported, ni hapa hapa, lakini kwa wale watu ambao wana showroom maalum ambao wanatengeneza vitu ambavyo ni quality.
Bwana wale kupiga sana hiyo bei.
Hawajanipiga kwa sababu sijanunua tuseme mwaka huu na kama miaka miwili toka nimenunua. Yes, kwa na mpaka sasa hivi liko vizuri, so
Milioni 5 wame hela nyingi bwana.
hapana. Mimi naona it's fair.
DC we ili kochi unaweza kununua kwa bei gani?
Ile 300,000.
300,000
300,000 bei yake 300,000.
hivi umeliona vizuri? Hebu naomba liangalie vizuri.
Si hapa ndio si ngozi.
Yeah, 300,000.
300,000. Yaani kiwalani kabisa 300,000.
Hapana, kwa kweli labda sijui unanunua wapi labda.
Mahela hayo.
Hela mpaka zimekaa kwenye kabati la hapa. Una hela nyingi jamani.
Jamaa, mnani surprise mbona leo?
Una hela nyingi sana. Hela zote ziko hapo.
Kawaida. Hiyo ni sehemu ambayo nikitoka changes kibaki huwa naweka hapo.
Kwa hizi ni chenchi.
Yeah.
Hapo hapo unaishi mwenyewe hapo.
Oyo, umeziona chenchi hizi? Hizi ni chenchi. Umeziona? Hizi ni chenchi.
Labda hii nyumba kwa sababu unaishi mwenyewe.
Yes, kwa hiyo na yeah.
Kwa unakuwa una wasiwasi.
Kwa hizi chenchi zitakusumbua.
Hizo ni change. Huwa naziacha sometimes nikiwa naona leo nimeishiwa kidogo ndio naangalia hapo nimebakisha shilingi ngapi then nachukua.
Una maisha hayo.
Watu wanaishi jamani. Milioni 3 kwa siku.
Yeah.
Ndo matumizi ya Agi.
My brother,
Mimi kukubali itakuwa ngumu.
tumetumwa na
Kwa nini?
No, yani milioni 3, matumizi ya milioni 3 kwa siku.
mama. Lakini sawa Agnes, sawa Agnes, kitu kimoja.
Mbona kwa mwanamke it's okay. Kwa mwanamke ni kawaida.
We, mimi na uhakika kabisa hata nani kama vile gari bwana matumizi hayo ya milioni 3 kwa siku.
Hana.
Labda kama yani yale private to personal atu
Hata mtu kama Vunja Bei ambaye tayari na bilioni 2 kaeka kwa Simba, ana matumizi hayo.
Mnajuaje?
Mo pia hana matumizi hayo.
Ana sasa tunamuona.
Mnajuaje? Mnajuaje?
Yaani yeye tu matumizi yake tu hafikishi hapo milioni 3 nyingi.
Milioni 3 unaijua?
Milioni 3 kwa mwanamke ni kitu cha kawaida.
Kula, kunywa.
Ndio maana tukasema kama unataka mwanamke usiku, salad.
Ngoja usiku unakulaga nini?
Aha.
Huwa nakula salad alafu nakunywa na fresh juice ambao natengeneza. Naeka na limao kwa sababu niko katika kampeni ya kupungua.
Utakupunguza msambwana.
Yes.
Msambwana unataka kupunguza?
Yeah, nataka nipungue kidogo. Nimeona kidogo nimenenepa, nimeridhika.
Ah. Wewe biashara unataka uikimbize.
So
Biashara unataka uikimbize.
Hivi unatumia makopo gani? Mbona humu mweupe sana?
natumia lotion ya kawaida tu.
Unahitaji?
Hiyo ni secret yangu.
Au aloe vera huo?
Hapana, ni ya kawaida tu, sio ya kuchubua, lakini ni ya kawaida tu, lakini ni siri yangu, siwezi kuweka wazi sasa hivi, lakini ikifika siku nitaweka wazi.
Oya. Bro
Jamani, wazee wa Mbanga tukikutanaga na Agnes huaga siku zote hatuishi kumshangaa kutokana na urembo wake, umeona ngozi yake laini, umeona.
ngozi yake laini, ngozi laini. Na mawingu haya na mvua zinavyoonyesha, yaani bwana hawezi kutoka hapo.
Hatuishi kumshangaa na hatutokuja kuzoea macho yetu kukuangalia, unajua huo ndio ukweli wenyewe.
Na Dodoma na Sudi. Sudi. Dodoma kikao kinaisha lini? Jumapili au Jumatatu? Kwa hiyo Jumatatu ndio unamtoa.
Nafikiri Ijumaa, Jumamosi au
Jumatatu ndio unamtoa huyo.
Hivi kwa nini mnapenda kunipa kesi?
no,
Una dhambi wewe.
Kwa nini Sudi mnanipa kesi ambayo sio yangu?
no, sio mimi. Mwijaku.
Una dhambi. Wewe una dhambi wewe.
Mwijaku usimsingizie bwana dada wa watu.
Kila mtenda utendo unajua. Wewe unamfungia mume wa mtu leo, kesho ndio utafungia mume wako wewe.
DC usimsingizie dada wa
Kwa nini
Sawa,
watu.
mnapenda kuni No, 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 no.
twende chumbani. Kama anamsingizia, twende chumbani.
Kwa nini mnataka kwenda chumbani?
Unajua haki nini?
Ehe.
Yaani ukitaka kumkomoa mtu kama DC huyu, unamwacha aende huko.
Ehe. Hapana.
Yaani kama vile unamsusia aende.
Masuala yangu ya bedroom ni sehemu ambayo ni secret.
Akajihakikishia kwa sababu ngoja nikwambie
Sawa, kamera iendi, wacha ni.
Ngoja, ngoja.
Agi.
Ngoja.
Unasikia Agi? Madhara ya kumzuia DC huyu, kesho utamsikia anazungumza kitu huko. Sasa bora akajihakikishie mwenyewe kwa macho yake, la sivyo hapa anabaki na vitu, yani ile vitu anakuwa anahisi.
Tena kesho naanzia hapo na leo tena. Kwa niende tu
Kwa hiyo ili kukata hizo hisia
Wapi?
chumbani.
hizo, muache aende.
Pita kule, pita kule vizi.
Mweskoti. Mweskoti huyu. DC nimekuruhusu.
Jamani, jamani.
Nimekuruhusu DC. Agi unaogopa nini?
Anakuja basi,
Anakuja.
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 Anakuja eh?
Ehe.
Wow, asante Mungu.
Anakuja haya.
Mzee baba njoo bwana tukusalimie bwana.
Twendeni hapo nje anakuja.
Eh?
Twendeni hapo nje nimtoe.
Shemdani.
Sasa basi twendeni hapo nje nimtoe.
Mlete hapa.
Namtoa. Hawezi kuwa.
Eh?
Ba DC, mbona mlangoni hapa tulipoingia tumekutana na buti la jeshi?
Ah, kafunga mlango. Haya mwana yuko mwanaume mwanaume.
Wewe ni mwanajeshi?
Eh.
Ni mwanajeshi?
Mwanajeshi?
Mbona tumekutana na buti la jeshi hili hapa? Mlete tulione hili.
Hamna buti yote jamani.
Sio la Shemela hili. Ni mwanajeshi?
Sawa, kwa sababu mimi sababu mtu mzima.
Wewe ni mwanajeshi Shemela.
Afu umeona unazidi kujipa kesi,
Jamani, lakini kwa nini hivyo?
Hiki cha nani?
umemfungia mlango, umezidi kujipa kesi. Nyumba ikiwaka ya kiungo unaonekana ni muuaji.
Hiki cha nani?
Ndio huyo cha kwake. Unaonekana muuaji.
Agi, role model wako ni nani?
Kwa Tanzania kwenye uimbaji ni Vanessa Mdee.
Okay.
Yes.
Kwenye uimbaji.
Kwa Ulaya
Beyonce.
Kwa lifestyle
Kwa Tanzania au kwa nje ya nchi?
kokote kule lifestyle yako.
Kwa lifestyle, nampenda Beyonce, ni mtu ambaye ana private life na ni mtu ambaye maisha yake, familia yake anaacha private, hayaweki kwenye mitandao. Yes, lakini maisha yake ya music ndo anakuwa anaweka kwenye mitandao. So hata mimi napenda kuishi hivyo.
Mambo ya mahusiano na feature na nini.
Yes. Yeah, mahusiano ni private, lakini nitaweka wazi pale atapopatikana huyo mtu wa milioni 500. Nitaita press, watamuona, na anaponilipia milioni 500, nitataka waandishi wa habari wote waone.
Na hundi iwekwe pale, maana yake zile hundi za mfano.
Na yes. No, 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 iwe cash kabisa.
Uchebe amewahi kufika hapa?
Hapana.
Kwa nini? Na alikuwa rafiki yako.
Hajawahi.
Fika.
kafika makochi ya picha ilikuwa inaonekana kwa sababu amekaa pale kwa kubembeleza hapa.
Kwa nini hajawahi kufika hapa?
Umesikia Mchobe sasa anaongea Kiingereza na bibi wake mpya. Oh come on baby. Umesikia? Na nyinyi
Vya ku Google tu.
Vya Google.
Yes.
kumbe hajui Kiingereza.
Uchebe na Google. Shilole alikuwa anasema kwamba Uchebe hajui kuandika.
Yeah.
Eti ni kweli?
Anajua. Yeah.
Lakini Kiingereza ndo hajui.
Yeah, Kiingereza hajui, lakini kuandika anajua.
WhatsApp mko mnachat vipi?
Alikuwa andiki message anapiga.
Through voice note.
Okay.
Yes, through voice note, lakini sometimes alikuwa ananiandikia message na naelewa.
Lakini anachanganya kubwa ndogo, aache nafasi ndio.
Hiyo jamani kitu cha kawaida, kwani mtu kuchanganya maneno, hata mimi naweza kuchanganya maneno. Yes, lakini it's a normal thing.
Haya.
Sawa sawa. Elimu yako Agnes ni elimu gani?
Chuo,
Chuo umesoma kozi gani?
financial management.
Wow. Ndio maana yani hata kwenye kutaja hela ya mahari ama hiyo ya nani ya kuogopa.
Hauogopi.
Yeah, siwezi kuogopa.
Ehe.
Umesomea wapi?
Nimesomea Lane IT and then ni worldwide, ni chuo ambacho ni worldwide. Yeah, and then nikahitimu degree yangu, lakini sasa hivi pia nasoma masters, ila nasoma online. Yes.
Masters ya nini unafanya?
Hiyo hiyo financial management.
Why financial management kwa Agnes? Tena nani umefanya nani degree bado na masters juu.
Au ndo unapenda?
Yeah, tena nasoma masters, kumaliza hapo nitaenda CPA ya account, kwa sababu financial management na accounts Ni zina relate.
Sikia utatoboa wewe.
Yes.
Kwa nini yani kozi hiyo?
Sasa mimi napenda, mimi nishafanya kazi bank, hata nasoma wakati niko chuo nilikuwa nafanya field kwenye banks, kwa hiyo nilikuwa nasoma, nilikuwa na enjoy ile kazi yangu.
Mambo ya hivi.
Yeah, kwa hiyo naona ni bora niendelee kusoma nipate ujuzi ili niweze niendelee kufika mbali. Sitaki kuishia hapo nilipoishia.
Kwa unapenda kufanya kazi benki. Ile unavyozileta hela uwaone wale, si ndio? Unamjua huyu anazo, huyu hana.
Of course.
Tip nini afu take my number.
Hiyo kawaida.
Sasa kwa maisha, kwa lifestyle hii utaweza tena kufanya kazi?
Kwa lifestyle hapana sitaweza. Kwa sababu nitasoma ili kuongeza ujuzi. Yeah. Nataka kuwa na profile ya tofauti kwa wasanii wote. Yes. Lakini sitaweza kufanya kazi hiyo tena kwa sababu nimeshaingia kwenye music. Kwa hiyo nataka sasa concentrate kwenye music.
Kwa hujawahi kufanya mistake yoyote?
Sijawahi kufanya mistake hiyo.
Okay.
Mistake uliofanya kubwa moja tu. Tembea na wanaume za watu. Hiyo mwenyewe una regret.
Ah, hapana.
Kawaida kwa mwanamke ni kawaida ndio, sio mbaya.
Unamsema
Sijawahi kutembea na mume wa mtu na siwezi never kutembea na mume wa mtu.
Kweli?
Mimi siwezi kutembea na mume wa mtu never.
Sawa, sawa.
Ehe.
Boyfriend wa mtu.
Hata boyfriend wa mtu.
Single, mtu single.
Mimi mtu aniambie sina mahusiano na mtu kabisa.
Wewe ndio unatembea naye.
Ndio nenda ninaambia sasa tunaweza tena sio nitembee naye no. Tuanze process kwanza, tufahamiane.
Kwa miaka mingapi kufahamiana?
Inaweza kama mwaka ndio tunaweza kaingia kwenye mahusiano.
Na mkishaingia kwenye mahusiano sasa kuanza kukutana kimwili baada ya muda gani? Yaani mwaka ushakubali.
Miaka 3 at least, miaka 3.
Ndio mnaanza kujamiana.
Yes. Lakini chini ya hapo hapana.
Miaka 3.
Siwezi kujua kama ni mkweli au ni uongo. Lazima ni moyo wangu mwenyewe uwe na imani kwamba this is the right person. Kwa hiyo 3 years.
Kwa hiyo mtu mpaka mkutane kabisa ni miaka 3.
3.
Na wanaume wana hiyo wapo.
Wapo.
Unakutana nao.
Yeah.
Oh, hongera.
Nakutana nao kabisa. Si msimamo tu.
Si ndio nimekwambia hongera, si ndio nimekwambia hongera, sema asante.
Yeah, thank you.
Agi, kwa nini haukai na wazazi wako?
Mi ni mtu mzima na nimefikia age ambayo natengeneza maisha yangu.
Miaka 19 ndo mtu mzima?
Hata ukiwa na miaka 17 unaweza ukaishi mwenyewe. Inategemea na wewe umejitengenezea maisha yako yakoje. Una trust gani kwa wazazi? Alafu una kitu gani ambacho unakuingizia kipato cha kuweza kuishi mwenyewe.
Kwa sababu mimi nachofahamu mtoto wa kike anatakiwa mpaka akishaolewa ndo ahame nyumbani, au labda umekuwa uko mbali sana na nyumbani, lakini wewe umekulia Mbezi eti hapa Sinza unaishi mwenyewe.
Kwa sababu kuvunja ungo haijalishi.
Yeah. Mi wazazi wangu wananiamini, alafu nina biashara ambazo zinarun maisha yangu.
Agi, ulijikutaje ndani ya uigizaji?
Ni kipaji actually ambacho nilikuwa nacho toka nikiwa mdogo. Toka nikiwa mdogo and baada ya kuacha kazi zangu za kuajiriwa na mimi mwenyewe nilisema sasa sitaki kuajiriwa. Kwa hiyo niliacha kazi and katika ile harakati ya kutafuta kitu cha kufanya. Yes. Kwa hiyo nikajikaona kwamba okay, kwa nini nisifanye hiki pia? Lakini ilikuwa na changamoto kubwa sana kuingia katika acting. So unajua acting tayari kuna ile
Psycho fulani watu fulani wamechagua tayari ndio kila kitu.
cycle, yes. Kuna ile cycle ya watu ambao wapogo, yani wao wapo tu.
Producer DC wa Insta Mwijaku. Unategemea nini tena piskali inapokuja?
Unakutana na mtu kama sikupi cast mpaka kieleweke.
Unasema?
Sikupi cast mpaka kieleweke.
Ehe.
Kwani Dude alifanyaje? Umesahau ile interview ya Dude?
Oho.
Kwa hiyo kuna ile cycle fulani na Otis.
Ukakutana na nani hapo?
Siku moja nikakutana na kaka mmoja anaitwa Jimmy Mafufu. Yes, Jimmy akaniambia, "Hey Agnes, mimi na series yangu mpya."
Nataka ucheze.
Yes, alafu yeah, kwamba una muonekano mzuri sana.
Panguso.
Ya
Maana wote aliona msambo anaua.
una muonekano mzuri sana wa kufanya kwenye hiyo series, alafu especially utacheza na kaka mmoja anaitwa Romy Jons.
Avurugwa.
So mnaendana, mimi naona mnaendana kwa sababu wewe ni mrembo na nini. Nikasema okay, nikamuuliza kweli, akaniambia yeah, unaweza. So wewe unapenda kuact? Nikamwambia of course napenda. Akaniambia basi you are in. Kwa hiyo
Kiwepesi wepesi tu.
yes, baada
Bila kwenda kwenye screen test nini, ushakubaliwa.
of course
Hapo wakati anakukubalia ulikuwa wapi sasa?
Ulijiongoza, uzuri alijiongeza yeye mwenyewe. Alijiongeza.
hamna nilichojiongeza, hapana.
Wewe si ulijiongeza, alikuita mkaongea. Akamwambia unataka kucheza kwenye series wewe main character sio na nini na nini.
No. Hiyo tulikutana tukaongea and after 2 days nikaenda ofisini kwake kabisa.
Si ndio maana nikasema ulijiongeza, endelea. Kwa ofisini
Ehe.
Wewe DC unamaanisha kujiongeza kivipi?
usituendelee.
Ya afadhali hicho yani niambie kujiongezaje maybe naweza kuelewa.
Si ulienda ofisini kwake?
Nilienda ofisini kwake so akaniambia of course niliingia ofisini.
Na uliingia ofisini. Basi, basi.
Uliendaenda vipi siku hiyo kimavazi ofisini?
Basi.
Nilivaa mini gown.
Basi.
Ah.
Yes.
Mwenye akakubali.
Ba, wewe utatoka vipi?
Of course, akaniambia, "Hey, em nionyeshe scene moja kama unalia, unadeka kwa
Unadeka. Basi.
Mafufu.
Ndio tunapoanziaga huko. Ndio tunapoanziaga huko.
Eh? Jimmy Mafufu.
Fanya kama unanikumbatia mimi ndio mpenzi wako nalalamika.
Ah.
Unakuja.
Ukapewa scene ukafanyaje?
Of course, kwa sababu ndio character ambao alitaka mimi niwe, nikaamua kumuonyeshea uwezo wangu
Wa kufanya nini?
wa kudeka, wa kulia, kwa sababu the scene was, mimi ni mtu ambaye nilikuwa nanyanyasika sana kwenye mapenzi. Kwa hiyo ile
Afu umeivaa uhusika, umevaa vizuri sana.
Ukambembulia macho balaa.
of course.
Mlikuwa wawili tu?
Ofisi mna ofisi Mafufu mpaka We, napajua ofisi yake na ofisi yake.
Hapana, tulikuwa hapana, hatukuwa wawili.
Hauwezi kukaa zaidi ya watatu mle wewe.
Ehe.
Labda wewe unajua ofisi yake nyingine, lakini najua mimi ni kubwa. And
Ndio, si ndio mlikuwa viti vipo vya kutosha pale.
Mlikuwa wawili tu?
hapana, tulikuwa kama watatu hivi.
Space na space.
Eh. Na vipi hapa kati siku zile tumekutana hata ukutuambia kama wewe pia ni una interest na muziki wa Bongo Flava. Mara tunaona umetoa ngoma.
Video kani nikashoot ile kwanza.
Eh.
Kuna jamaa mmoja ni mkali sana anaitwa Kilonzo.
Hadi no.
Kilonzo, director Kilonzo,
Yes.
Kilonzo.
mkali wewe.
Yeah.
Katisha mno.
Vipi Bongo Flava vipi? Nani kakushawishi huyo? Shishi, Snura au Rose Ndauka?
Uchebe.
Rose ana rap. Mimi siko kwenye rapping. Mimi naimba. Kwa hiyo
Producer nani yule? Kwenye audio.
anaitwa Dula Wetu, mkaka mmoja Mkenya. Yes.
Au ulienda kuifanya Kenya au alikuja hapa?
Kenya nini? Anakuja hapa, mimi namnalipa bwana. Nimemlipa hela, nimemtoa Kenya, nimemaccommodate, kila kitu tumefanyia hapa hapa. Yes.
Na nani kaandika?
Kuandika ameandika kaka mmoja hivi.
Kwa nini Agnes anafanya Bongo Flava?
Kwa sababu ni talent ambayo niko nayo, alafu mimi mwenyewe najiona najikubali kwamba na kipaji. And nikaona kwa nini nifanye kama na vipaji, kwa nini nisivitoe vyote? And then
Sema bado kipaji kimoja hujakitoa.
kipi hicho?
Maliza kwanza hicho nitakwambia.
Kwa nini nisivitoe vyote? So nimeanza na acting and nimeona kwamba watu wamenikubali na wamekipokea vizuri. So na nimekuja kwa music. Na hii ni just single moja tu nimetoa, lakini zipo nyimbo zaidi ya 5 ambazo tayari nishazirekodi.
Ah, EP hiyo tayari.
Yeah, of course. Kwa hiyo nasubiri tu, baada ya few days nitatoa nyimbo nyingine ya pili.
Baada ya mfungo unaachia mzigo.
Sawa sawa.
Naachia mzigo and kuna nyingine ambayo nimeshirikiana na wasanii wa nje ya nchi kabisa, sio wa Tanzania wala sio wa East Africa, ni nje ya East Africa.
Sawa sawa.
Yeah.
Wewe na Lemutu mbona mko karibu sana?
Of course ni rafiki yangu wa karibu sana.
Wewe na Lemutu.
Lembende.
Yeah.
Kuna urafiki wa mwanaume na mwanamke DC?
Hakuna.
Eh? DC,
Oh.
Hakuna.
hebu naomba utujibu.
Hakuna hata siku moja. Lazima mmoja hapo ana benefit.
Upo.
Friend with benefit.
Urafiki upo.
Hakuna, hakuna toka mambo ya dunia mpaka tasimama kiama.
Hiyo ni nyinyi mnasema.
Hakuna.
Lakini mimi kama mimi nasema urafiki upo na ni rafiki yangu mkubwa sana, best friend wangu kabisa.
Mnazungumza nini mkiwa pamoja?
Maana yake wewe na Lemutu maisha gani?
Maisha.
Eti best friend.
Wewe maisha gani unaongea na Lemutu?
Tena nakwambia best friend kabisa.
Maisha gani huyo? Wewe utaongea naye maisha gani huyo?
Kwa nini? Ni mtu ambaye ana exposure afu ana elimu kubwa. Kwa hiyo hata mimi akikaa na shauri Agnes, huku njia unayoenda sio.
Eh.
Just go this way. Agnes, hiki unachokifanya, ukikifanya hivi kitakuwa kizuri zaidi. Kwa hiyo that's why mimi nampenda Lemutu. Ni mtu kwanza ni mkweli, alafu hana ile kupindisha pindisha. Kama kuna kitu kimeenda vibaya nakwambia Agnes, huku unakwenda no. Badilika. Nenda this way.
Au Lemutu ndo yuko ndani, Lemutu.
Jamani anaumwa, ametoka kufanyiwa operation juzi tu jamani.
Si ndo labda ndo maana umemfungia hapo.
Sikashapona umekuja kumfanyia kumkanda.
Hapana, hapana jamani.
Umekuja kumkanda na maji ya moto.
Unamkanda. Eh?
Eh bwana, hebu tupe kionjo cha nyimbo yako.
Yes, hii hapa ndani ya wazee wa Mbanga tunaamsha nayo.
Wabanga ana introduce mwenyewe, tunamsema introduce hapo.
Eh.
Twende, nyimbo inaitwaje?
Inaitwa Wanipa.
Twende. Wanipa, wanipa raha. Oh, wanipa Grace, wanipa raha.
Remix hiyo jamani. Inabidi turudie studio. Tufanye remix.
Mimi na nyimbo yangu maharamia wameangukia pua.
Nishirikishe basi.
Hiyo asubuhi kwa nataka nitoe video mimi nanichelewesha. Eh bwana, ngoma ya Agnes hii hapa eh. Wanakwambia wanipa eh.
Yes, Wanipa.
Yes. Ehe,